Unasikiliza Mambo 10 kutoka Simulizi Zetu. Bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Ni siku nyingine tena upo na mimi kijana wako Simon Rwambo. Bwana, kuna kauli moja, kuna vijana wanasema mapenzi, yani maumivu ya mapenzi yanauma zaidi kuliko kujigonga kidole chako cha mwisho cha mguuni kwenye kitanda pale asubuhi na mapema kabisa wakati wa baridi. Bwana, hii jambo ni kweli au ni watu tu wanazuga? Sasa leo nimekuletea mambo 10 ambayo unatakiwa kuepukana nayo ili usiumizwe kwenye mapenzi. Nikukumbushe tu, kama ni mgeni katika chaneli yetu, basi haujachelewa kabisa. Cha kufanya, bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe ili tuende sambamba kwa kila video itakayokuja kwa wakati mwingine. Na hapo utakuwa unapata taarifa mbalimbali kama ni video mpya zimewekwa katika chaneli yetu. Na kama si mgeni, basi tunashukuru kwa kuwa pamoja na sisi, lakini tungeomba tu maoni yako uweze kutuachia hapo katika sehemu ya comment. Sasa twende pamoja kwa moja kwenye darasa lenyewe, tuweze kudadavua mambo ambayo nimesema kuna mambo 10 ambayo unatakiwa kuepukana nayo ili usiumizwe kwenye mapenzi. Kwa wale ambao wameshawahi kuumizwa kwenye mapenzi, nadhani wanajua kabisa kitu gani naenda kuongelea, na vile maumivu ambayo wamepitia katika kipindi hiko, wanajua moyo ulivyokuwa unauma, tumbo linavyoungua moto, tumbo linawaka moto kana kwamba mtu anachoma mule ndani. Nadhani hayo maumivu ambayo umepitia, kama utakuwa unafuatilia hayo mambo, basi yasingekufika kabisa. Endapo haujafikia katika hali hiyo ya kuachwa, basi naamini kabisa njia hizi 10 au mambo haya 10 yatakwenda kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa twende moja kwa moja kuangalia mambo haya 10 ambayo kama hautaki kuumizwa, basi ni lazima usiyafanye kamwe. Lakini kama umezoea kuumizwa, basi unaweza kuendelea tu kuyafanya, maana wengine wamezoea bwana kuumizwa. Utakuta wengine hata wape ushauri wa namna gani hawataki kabisa kukusikiliza. Vijana wa kisasa wanasema moyo umeumizwa mpaka unapata ganzi. Bwana, ni utani bwana. Najua kabisa huo ni utani ambao watu wanasema kwamba moyo umeumizwa mpaka anajisikia amepata ganzi, lakini kiuhalisia maumivu ya mapenzi yapo pale pale. Sasa jambo la kwanza kabisa, ili usiumizwe, unapokuwa kwenye mahusiano, jiwekee imani kuwa mpenzi wako hajakamilika na anaweza kukukosea kwa lolote wakati wowote, kwa maana kwamba hakuna binadamu ambaye amekamilika. Na namna hii inabidi ujiweke tayari wakati wowote mpenzi wako au mumeo anaweza kukukosea na mkafikia hatua ya kuweza kuachana. Hiyo ni hali ya kawaida katika maisha na wakati wowote inaweza ikatokea. Aidha, inawezekana wewe umejipanga kutokuachana, lakini mwenzako akaamua kuja kuvunja uhusiano. Kwa hiyo hiyo hali lazima ujipange kwa namna yoyote kwamba hali hii inaweza ikatokea, na usiamini sana kwamba mapenzi yenu hayawezi kuvunjika, kwa sababu wewe una moyo wako na yeye ana moyo wake. Hivyo muda wowote anaweza akaamua, au ikatokea hali ya makosano na ikatokea mkaja mkavunja mahusiano. Kwa hiyo moja kwa moja unapoingia kwenye mahusiano lazima uweke imani kuwa mpenzi wangu hana ukamilifu. Kwa hiyo wakati wowote anaweza kunikosea au mimi nikamkosea na ikatokea mapenzi yakavunjika. Jambo la pili, mpende mpenzi wako lakini kama usimwamini. Bwana, jambo la kuaminiana ni jambo jingine tofauti kabisa. Kuna wengine wanaamini 100% kwamba mpenzi wangu namwamini na hawezi kufanya jambo lolote ambalo si zuri kwake. Lakini katika mahusiano, manake mmekutana na watu ambao ni watu wazima, mmekuja kufahamiana wakati wote mmekuwa na meno 32. Hivyo kumwamini kwa 100% itakuwa ni jambo la kujidanganya. Wewe cha kumwamini wewe ni Mungu pekee, kwa sababu ndiye aliyekuumba, ndiye anayekufahamu ndani na nje. Isifikie hatua ya wewe kuamini kwamba mpenzi wangu hawezi kunichiti, hawezi kufanya jambo lolote ambalo si jambo jema au jambo la makosa kwa upande wangu. Hivyo usiamini kwa 100% kwamba mpenzi wangu yupo sahihi na hawezi kunifanyia jambo lolote ambalo ni kinyume na ninavyofikiria mimi. Jambo la tatu ambalo hutaki kabisa kulifanya katika mahusiano yenu, endapo utakuwa na mpenzi wako hamjafikia katika hali ya kuwa Kwenye ndoa. Jambo hilo, ukiwa kwenye mahusiano, kamwe kabisa usimposti mpenzi wako kwenye mitandao ya kijamii kama hujamuoa au hamjaoana, kwa sababu kumposti katika mitandao ya kijamii kunaaminisha kabisa kwamba huyo ni mpenzi wangu, lakini pia kunaweza ukafanya yule mtu mkija kuachana, basi ibaki historia kwako kwamba ulimposti na picha yake ni hii. Lakini pia kunaweza kujenga taswira nyingine kwa watu wale ambao walikuwa hawamfahamu, wakaanza kuwa karibu naye, ikafanya baadaye ije kuleta chokochoko. Inawezekana wakaanza kumtafuta kwa chini chini ili wampate. Hilo jambo linaweza kaja kufanya baadaye ukaja kujutia zaidi kwa kile ambacho umekifanya kwa kumposti yeye mtandaoni au kwenye mitandao ya kijamii, labda kwa kutaka tu sifa au kutaka tu ile kupaishwa au kupewa sifa na mpenzi wako kwamba umeniposti na unaonesha uaminifu kwake. Twende kwenye jambo la nne. Jambo la nne, ukiwa kwenye mahusiano, jenga tabia ya kumchunguza kwa undani mpenzi wako ili uweze kujua upo na mtu wa aina gani. Kwa maana kwamba unaweza kuwa na mtu anayekuigizia katika mahusiano yako, na usipofanya hivyo kwa wakati wa awali kabisa au mapema, basi tabia hiyo au jambo hilo ambalo analifanya ambalo haulifahamu litakuwa limekomaa, na baadaye unaweza ukawa umeshindwa kabisa kulisolve. Au inaweza ikatokea mpenzi wako anakuchiti mara kwa mara na wewe haufahamu kwa sababu haufuatilii tabia yake. Anaweza akasababisha akapata magonjwa ambayo magonjwa yale kwa uaminifu wako ukaja kufanya naye mahusiano au mapenzi ndani ya ndoa au nyumba yako au kwenye mahusiano yako, ukapata ugonjwa ule bila kufahamu, kwa sababu tu umefanya uzembe wa kuto kumfuatilia nyendo zake. Hapa tunazungumzia kwamba kufuatilia si lazima umfuatilie akiwa anaenda kazini, anakutana na nani, anaongea na nani. Hapana, tunazungumzia kwamba ile hali ya kumfuatilia kwa namna fulani ambayo yeye hatohisi kwamba anafuatiliwa kwa namna hiyo. Kwa maana mwanaume au mwanamke unaweza kufahamu namna ya kuweza kumfuatilia mpenzi wako. Kwa maana unaweza ukaangalia maongezi yao kwenye simu, labda anaongea na nani, anaongea kuhusu nini, message unazo chat, kuna wakati unaweza ukapata nafasi ya kuweza kuangalia. Usikae tu kama mzigo kiasi kwamba baadaye unakuja kugundua labda mpenzi wako anafanya mambo makubwa ambayo wewe haukufahamu. Unasikiliza Mambo 10 kutoka Simulizi Zetu. Jambo la tano, kama wewe ni mwanaume, usioe mwanamke kwa ajili ya umbo lake, yani makalio au kufuata sura yake ilivyokuwa mzuri. Wewe unachotakiwa tu uoe mwanamke ambaye kweli anajua maana ya ndoa na atakuwa mama bora kwa watoto wako. Lakini ukiangalia kwa kizazi cha sasa, wengi wanaangalia sana sura au umbo la mwanamke, kitu ambacho ni kinaleta mtafaruku katika familia nyingi. Unakuta mapenzi yamevutiwa na vitu labda pesa, au amevutiwa kutokana na sura au shepu ya mwanamke, kitu ambacho kinakuja kusababisha baadaye ndoa kuweza kudumu ndani labda ya miezi miwili au hata mitatu au mwaka mmoja tu, baadaye watu wakaachana. Basi jua inawezekana kuna dalili au kuna jambo ambalo walilifanya wakiwa wanaamini kwamba kuwepo kwa jambo hili au kuwepo kwa mwanamke mwenye shepu namna hii kunaweza kukanifanya mimi niwe na furaha ndani ya ndoa au niwe na furaha ndani ya nyumba yangu, lakini baadaye inakuwa ni kinyume na kusababisha mahusiano yaweze kuvunjika kwa haraka zaidi, kwa sababu tu watu wamefuata muonekano wa mtu na si tabia ya mtu. Tunaamini kabisa wanawake wapo ambao wana tabia mzuri na ukiangalia sura zao si mzuri, lakini wengi wanafuata ile shape, kwa maana makalio, lakini pia sura. Mtu anaangalia labda anasema huyu mwanamke ni namba 8, namba 8 ndo kazi yangu. Lakini mambo mengi yanaweza kujitokeza kwa sababu tu umetamani mtu makalio yake au muonekano wake na si tabia yake, kwa sababu wengi unakuta wamekutana labda siku moja, labda ndani ya baa au njiani, amjui kitabia yule mwanamke au mwanaume, lakini tu kwa sababu labda muonekano wake upo hivi, sura yake ni handsome na nini, yeye anakwenda kuolewa au kuoa bila kufahamu kwa undani yule mwanamke ni wenye tabia gani, lakini tu ameangalia sura au kwa namna yule muonekano wa mwanamke au mwanaume ulivyo. Na sasa mpendwa msikilizaji, tusikilize wadhamini wetu.
Every day na party, every day na jolly oh. Oh yeah, move your body. No time.
Tangazo, tangazo. Rwambo Media inapenda kuwatangazia wateja wake wote kuwa ofisi yao ipo wazi kuanzia asubuhi mpaka jioni siku zote za wiki. Wanahusika na huduma zifuatazo: ukihitaji movie aina zote, vichekesho, music videos, gospel, simulizi, singeli, utapata kwao kwa bei nafuu sana. Wanahusika pia na ubunifu wa vitu kama vile mapambo ya ndani kama sculptures za wanyama, mapambo ya maua aina tofauti tofauti pamoja na vesi zake. Wanatoa mafunzo ya graphics design pamoja na kutoa huduma za graphics kama vile kudesign logo, vipeperushi, mabango, kalenda binafsi, risiti, business cards, vyeti, vitambulisho, posters, lebo au stika za bidhaa mbalimbali, brochures, cover za CD, za vitabu, kadi za aina zote, birthday posters na huduma zote zinazohusu graphics design. Lakini pia wanahusika na huduma za kuedit picha, kutengeneza matangazo ya sauti, wanafundisha kompyuta pamoja na English course. Kumbuka, huduma hizi zote zinatolewa kwa gharama nafuu sana na unaweza kupata huduma hizi hata ukiwa mbali kwa uaminifu mkubwa. Kwa maelezo zaidi, fika ofisini kwao au wasiliana nao kwa nambari ya simu 0625391923. Pia wafuatilie katika mitandao ya kijamii kwa jina la Rwambo Media. Kisha wanakuambia creation is our passion.
You supposed to throw it.
Baada ya kupata wadhamini wetu, sasa tuendelee. Twende namba 6. Jambo la sita, kama wewe ni mwanamke, epuka kabisa usiolewe tu kisa mwanaume ana pesa au mwanaume ni handsome, labda anavaa vizuri au anatabasamu vizuri. Wewe olewa na mwanaume ambaye mwenye heshima, anakuheshimu wewe, anaheshimu jamii, anajiheshimu yeye mwenyewe. Lakini pia usiolewe tu na mwanaume kwa sababu ana heshima, yule ambaye anakupenda na mwenye hofu ya Mungu. Wanaume tupo wengi, lakini angalia namna ya kuweza kukutana na mwanaume ambaye yupo na heshima zake na anajiheshimu, lakini pia anaheshimu watu. Hata wewe pia atakuheshimu, kwa sababu siku zote heshima hujengwa kwa pande zote. Lakini pia angalia Mungu, je, ameweka kipaumbele kwa yule mwanaume? Kama si chaguo lake la kwanza kwa Mungu kuwa na hofu ya Mungu, basi itakuwa ni jambo gumu sana kwako kuweza kubaki kwenye ile ndoa au kudumu kwenye mahusiano ambayo mmejenga wenyewe. Jambo la saba ambalo hautaki kabisa kulifanya ukiwa kwenye mahusiano ni ile ukiona dalili mbaya zinazidi kujitokeza kuliko zile nzuri ambazo umezifahamu hapo mwanzo, basi mapema kabisa ni bora ukaanza kujitoa kuliko ukaja kuumia hapo mbeleni. Mapenzi siku zote mwanzoni huwa mazuri sana, lakini baada ya muda fulani utaweza kuona dalili ambazo si mzuri, ile dharau na vitu ambavyo vinaweza kufanya labda vinaonyesha kabisa ishara kwamba baadaye mahusiano haya yanaweza kama mabaya au mkaja kuachana. Ni bora ukiona dalili hizo ukaanza kujitenga mapema, kujiondoa mapema, kwa sababu ukisema uvumilie nayo ukae nayo, baadaye utakuja kukuta umeumia sana. Sasa dalili hizi lazima utumie akili uweze kutambua kwamba kitu gani kitakuja kutokea hapo mbele, na uweze kung'amua kitu gani niweze kufanya ili niweze kukwepa huu mtego ambao utakuja kunifyatukia mwenyewe baadaye. Bwana, jambo la nane. Hili jambo la nane nadhani linagusa watu wengi sana. Tumeona majanga mengi yamekuwa yakijitokeza katika jamii ni kutokana tu na hili jambo. Hili jambo linahusu kumsomesha mchumba au mpenzi wako. Usije kurogwa kumsomesha mchumba au mpenzi wako kwa kigezo kwamba uje kumuoa baadaye au aje akuoe baadaye. Hapa watu wengi wameuana kwa kuwa tu labda wameumizwa mara mbili, kwa sababu uchungu wa kwanza unakuja kwamba umetendwa baada ya kukataliwa, labda sasa hivi bwana umenisomesha, lakini nashukuru sana nimepata mtu mwingine na nini, mambo mengi yanakuja yanajitokeza pale. Kwa hiyo mwanaume au mwanamke anaumia mara mbili. Kwa hiyo hiyo ya kwanza kutendwa, lakini jambo la pili linamuuma zaidi zile pesa ambazo alikuwa anazitoa kwa ajili ya kumsomesha yule mwanamke au mwanaume. Jambo hilo ndio huwa linatokea, watu wanakuwa na hasira kali na kuja kufanya mambo makubwa ambayo hakutegemea kuweza kuyafanya. Nadhani hili tumeliona katika miaka hii ya karibuni.
Watu wengi wameweza kupata taarifa ya kuuawa kwa watu, aidha walikuwa ni wapenzi, mmojawapo alikuwa anamsomesha mwenzake ili baadaye tu aje kuwa na maisha mazuri au kuwa na mwanamke ambaye ni msomi. Lakini hii imekuwa ni kinyume, watu wakiwa wamesomesha, lakini baadaye kunakuwa na hali ya kuja kukataliwa. Aidha amempata mtu kule alikokuwa anasoma, aidha inaweza ikatokea labda amemzidi kielimu kwa sababu tu amejiongeza. Na hii tumeona watu wanapigwa risasi hata 11 kwa sababu tu ya hasira ambazo watu wanazipitia kwa sababu amemsomesha na maumivu ambayo anapitia. Kwa hiyo hii ni vyema zaidi, labda kama una pesa basi umsomeshe mke wako ambaye aidha inaweza kuja kumsaidia elimu aliyopata ikamsaidia kupata kipato ambacho kitakuja kusaidia familia, ikiwa kama familia ile ina watoto. Yaani wewe na mumeo au wewe na mkeo na watoto, itakuja kumsaidia elimu aliyopata kupata kipato ambacho kitakuja kuwasaidia watoto wenu kwa pamoja. Jambo la tisa, hautakii kabisa kufanya katika mahusiano yenu, usijifanye mjanja na unajali sana ukaenda kujenga nyumba ukweni. Yaani unajenga nyumba kwa mwanamke, kwa maana kwamba ulikoolea kule kwa wazazi wa mwanamke, ni kitu ambacho kitakuja kukosti sana maisha katika hatua ya baadaye, kwa sababu mapenzi siku zote huwa yanabadilika na huwezi kujua moyo wa mtu upoje ndani yake. Kwa hiyo ukijenga nyumba ukweni, maana yake mtu au mwenzako anaweza akabadilika akaghairi hapo baadaye na akachukua ile nyumba kwa kigezo kwamba ni nyumba yake, na kitu ambacho hakikuwa sahihi kabisa. Inawezekana pesa yako mwenyewe umeitoa, inawezekana hata hati ulimwandikisha yeye mwenyewe au yeye mpenzi wako kwa kumwamini, lakini baadaye akabadilika. Ile hali inaweza ikakuja kuletea matatizo zaidi baadaye, hata kujiua kwa sababu tu ya kuwa na stress ambayo isiyoisha. Kwa hiyo ni vyema zaidi uepuke kujenga nyumba ukweni, na hata kama utapewa kiwanja, labda mke wako anakupa kiwanja siku hiyo, labda ya siku ya ndoa, basi usije kuroga kujenga nyumba ukweni kwa sababu tu umepewa kiwanja. Ni heri ukachukua kile kiwanja ukakiuza au ukafanya kwa namna nyingine, lakini si kujenga ukweni. Jambo la 10 na la mwisho kabisa, usirogwe kamwe. Usiandike jina la mwanamke kuwa ni mmiliki wa mali zako ili hali haujamuoa, au kabisa unamwona kabisa mwanamke huyu haeleweki. Unaweza ukaona masuperstar wengi unakuta wanahonga nyumba au magari, lakini ukiangalia kadi ya ile gari ina jina la yule ambaye amenunua, yani yule superstar, labda amemnunulia mke wake au mchumba wake. Kwa hiyo gari anachukua mchumba, lakini ile kadi ya ile gari inakuwa na jina ambalo la yule ambaye amenunua. Ni kitu ambacho kinaepukika kwa lengo la baadaye ili asije kukugeuka, kwa sababu ukiandika mmiliki wa kile kitu ni mwanamke wako au mumeo, manake ana haki zote za kumiliki kile kitu. Kwa hiyo baadaye hata kama mtakuja kukosana, basi kile kitu kitakuwa ni mali yake moja kwa moja. Hata kama ni nyumba, maana ile nyumba itakuwa ni mali yake. Ili kuepuka hilo, maana yake ni lazima uangalie mipaka. Unatoa zawadi kwa mke wako au mchumba wako, basi angalia zawadi hii, hata akichukua basi haitakuumiza baadaye. Ukifanya kosa la kumwandika mke wako kama mmiliki wa mali zako, inawezekana nyumba au mali zako zote, maana yake inaweza kaja kukosti wewe baadaye, ukaachwa mazima bila kuwa na kitu chochote. Na unaangalia kabisa mwanamke mwingine unakuta anakuwa na roho kama shetani. Kwa hiyo akikwangua anakwangua zote, kama ni pesa, kama ni nyumba na kila kitu kinakuwa ni mali yake mwenyewe. Kwa hiyo baadaye unakuwa unapata maumivu ambayo yasiyoelezeka kabisa kwa sababu tu ya uzembe wako ambao umeufanya mwenyewe baada ya kumwamini sana mwanamke kwamba hawezi kuja kukusaliti baadaye au akaja kugeuka baadaye. Mimi ni Simon Rwambo ninayepatikana kwa nambari ya simu 0625 39 19 23. Kama una maoni yoyote au ujumbe wote unaweza kunipatia, basi karibu sana. Usiwe na hofu, tuma message nipigie, tutaongea vizuri bila shida yoyote. Asante sana, nikutakie siku njema.